Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia.
Odi, odi. Odi. Odi.
Karibu.
Shikamoo bosi.
Sina shida ya shikamoo yako.
Samahani bosi, nimeshangaa umeniita nyumbani, kuna nini?
Mponji. Hivi nikueleweje wewe mtu? Wewe ni mboni yangu ya jicho. Wewe ni mtu ambaye nayekuamini. Leo hii wakutia shoti kampuni yangu mimi? Wewe ndio mwendesha kampuni yangu. Kupoteza milioni 20 haitoshi. Wafanyakazi wenzio wananilalamikia mimi. Wewe hufai, huna kauli nzuri na wafanyakazi wenzio. Milioni 20 ziko wapi?
Bosi, nahitaji muda, mimi mwenyewe sijaelewa kilichotokea kitu gani.
Hapana, sio unahitaji muda. Wewe ndio kila kitu na siku zote hujawahi kutia shoti. Leo hii milioni 20 imekuwa kuwaje mpaka ukanitia shoti? Sasa basi nakwambia hivi, kuanzia sasa, cha kwanza simama kazi, kisha nahitaji milioni 20 yangu ilipo wapi?
Unajua bosi, pale ofisini
Huna la kuniambia Mponji. Pale ofisini kuna nini? Mponji umebadilika vya kutosha. Sasa nakwambia kitu kimoja. Nahitaji milioni 20 yangu Mponji. Cha pili nahitaji usimame kazi.
bosi, unajua mimi nawe tumetoka mbali.
Hakuna cha kutoka mbali.
Usifanye hivyo bosi.
Hapana, nisifanye hivyo kwa namna gani? Wewe sio wa kunichezelea ofisi yangu.
Bosi, unajua wafanyakazi wenzangu wana
Una nini la kuongea kwangu Mponji? Sihitaji tena unieleze hayo. Naomba uondoke.
bosi pale, unajua watu wanatamani nafasi yangu, ndio maana
Na sawa, nafasi yako wanaipenda Mponji, wanapenda nafasi yako, ile nafasi ni nzuri. Sasa iweje uichezee? Kauli nzuri huna kwa wafanyakazi wenzio. Haitoshi, milioni 20 sizioni Mponji. Naomba uende, usinichafue. Ondoka.
bosi.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Mimi za kwako.
Salama sijui.
Najua utashangaa ujio wangu nyumbani kwako, afu leo ni weekend eh? Mimi nataka kujua milioni 20 zimeenda wapi pale ofisini.
Milioni 20 zimekwenda wapi? Sasa unaniuliza mimi najua nini?
Mima, acha kunijibu mimi kama mtoto mdogo. Unajua dhahiri wewe ndio mpitishaji mafaili pale. Hela zimeenda wapi?
Napitisha mafaili sawa, lakini hainihusu mimi. Hizo pesa kama umetumia umefanyaje, hiyo ni imekula kwako mwenyewe. Mi hainihusu.
Mima, sikuulizi kama ni swala la mchezo, nipo serious. Hela zimeenda wapi?
Sijui.
Hivi unajua matokeo yake baada ya hiki?
Ishaisha. Huna chako. Utaniambia nini?
Kwa hiyo kumbe mmenitengenezea zengwe hili nifukuzwe pale ofisini, si ndio?
Nani akutengenezea zengwe? Hayupo kukutengenezea, umejitengenezea mwenyewe, sio mimi. Sawa, au sio wenzangu, ni we mwenyewe. Yaani umejiharibia we mwenyewe, sio mimi. Mimi hainihusu.
Mima, Hivyo kikaragosi, unapata wapi jeuri ya kunijibu mimi hivyo?
Unanifurahisha kikaragosi. Bosi, naona umefilisika sana eh? Mungu wangu. Ese, umetokea wapi kwanza tukuja kuharibiana siku asubuhi asubuhi? Sijui umefanyaje fanyaje hizo pesa, umezitumia tumia, umefuja fuja. Unakuja kunifokea mimi.
Mimi acha ujinga. Yaani unavyonijibu ni zaidi kwamba kuna kitu unajua. Unasemaje mimi nimetumia hela na hela mimi sijachukua?
Mimi sijui chochote. Sijui kuhusu hizo pesa zimeenda wapi.
Mimi najua nitapambana vipi na hili jambo. Litakapoisha jiandae. Hivi unapata wapi jeuri?
Wewe niache bwana.
Ulikuja ujue hata kupaka mafuta ofisini. Ha?
Unaanza kunishika mimi wewe?
Unasema? Hivi ulikuja ofisini hujui kuoga, leo hii unaniletea mimi jeuri?
Huna cha kuongea. Sijui kuoga. Kwa siku zote ulikuwa unanichukua wewe unaenda kuniogesha.
Ha! Kweli dunia imebadilika. Imetoka kuwa duara sasa hivi pembe tatu.
Sana tu.
Ha! Okay, sawa. Nimeshaelewa. Sasa najua litapita. Sawa, hili litapita. Likishapita mjiandae. Hususan wewe nitakunyoosha.
Umeishiwa wewe. Hauna jipya. Kwenda zako huko bwana. Hey.
Ndio nakwambia.
Bosi vipi? Anatia mambo meusi asubuhi asubuhi. Atajijua mwenyewe bwana, kama kale amekula kwake.
Dunia siyo mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Ah, bosi. Heshima yako bosi.
Kimaro,
Naam bosi.
nikuulize kitu.
Ah, uliza, uliza. Uliza swali lolote tu bosi. Hey.
Kimaro, hivi mimi ni mtu mbaya sana eh?
Wewe? Ah, wewe hauna baya. Wewe ni mtu mwema. Hata kule mbinguni umekuandika kwenye kitabu kile cha uzima wa milele. Yaani wewe inamaanisha hivi, ukiketi kule mbinguni unaketi kwenye wale malaika wa kusifu na kuabudu wenye nyuso nzuri nyororo zinazong'ara zinazovutia. Huna baya bosi, huna baya kabisa. Ah, bosi wangu huyo. Huna baya. Yaani wewe mbinguni utapasikia, motoni wewe kama sio kuni basi atakuchochea na gesi.
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia.
Asante mama za hapa.
Nzuri, habari za huko kwenu?
Nzuri tu mamangu.
Niambie Liz. Mbona umekuja peke yako, hujaja na Anifa? Anifa kanambia sehemu salama atakayokaa akatuliza kichwa chake ni kwako. Leo umekuja peke yako, mbona hujaja na Anifa?
Ni kweli mama, kama unavyoniona nimekuja peke yangu. Nifa hayupo mama.
Amekwenda wapi?
Mimi mwenyewe sifahamu alikoenda mamangu. Ila tu
Hajakuaga.
hajaniaga alipoenda, ila ameniachia tu maagizo kuwa ameondoka. Ila tu namuona kabisa Nifa yuko sawa.
Haipo sawa ndio.
Kuna ujumbe amenipa nikuletee.
Labda saa ingine amepata kazi.
Yaani kwa muonekano wa Nifa jinsi nilivyokuwa namuona, sio kwamba amepata kazi mama, ila anaonekana kuna vitu vinamsumbua sana, na nilipojaribu kumuuliza hakunieleza chochote, ila hayuko sawa kwa ninavyomjua mimi Nifa. Kuna changamoto kubwa sana inaonekana anapitia, ila hakuwa mwazi kuniambia. Na alichosisitiza, kuna barua hapa amenipa nikuletee, kwamba kila kitu nahisi ameandika humu, maana mimi hata sijaifungua, lakini namuona tu kabisa Nifa yuko sawa. Ila mama, yani mimi nilichokinoti kwa Nifa ni mtu ambaye ameshindwa kuikubali ile hali yake. Yaani tangu agundue kuwa ni mwathirika na kwamba hatozaa tena, amekuwa ni mtu wa mawazo sana. Yaani hicho kitu kinaonekana kinamtesa sana ndani ya moyo wake, na ndio maana mpaka leo hii amefikia hatua ya kwenda mbali.
Atakuwa ameenda wapi? Kwa sababu aliniambia sehemu salama ambayo anaweza akapata amani ni kwako wewe. Leo hajakuaga. Nifangu atakuwa ameenda wapi?
Atarudi tu, hawezi kwenda mbali kiasi kwamba yani asikuone kabisa mama yake na jinsi anavyokupenda Nifa. Kwa mama, muombe tu Mungu, ipo siku atarudi. Sasa mama, mbona unalia?
Unajua bado nina kidonda kibichi kuhusu Mariamu.
Usilie mamangu. Mama,
Kwa nini hajaaga?
yaani nashindwa hata nini kujibu mamangu. Ila kiukweli mama Nifa hayuko sawa. Ila usilie mamangu, mimi na imani atarudi tu. Labda mama ungesoma kwanza huo ujumbe, labda atakuwa ametoa maelekezo yote.
Kweli atakuwa inawezekana kasema humu kaenda wapi, si ndio?
Na imani Nifa atarudi tu atapokuwa sawa. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hilo mamangu.
Sawa, asante sana Lizi. Asante mwanangu.
Sawa mamangu. Basi mama, mimi naomba nikuache kwa sababu nimekuja tu ghafla. Si unajua nimetoka kazini hata sijaaga vizuri, nikasema kwanza nifikishe tu ujumbe.
Na mimi leo sijisikii vizuri, angalau ningekupikia hata chakula, lakini
Hamna mamangu, sijali, mimi niko vizuri.
ila Lizi, jaribu kutafuta taarifa zake, utaweza kujua labda yuko wapi, kwa sababu wewe unajua chocho zake Nifa.
Sawa mama, kwa kuwa mimi Nifa ni rafiki yangu na namjua vizuri, mimi na imani atarudi tu na nitajua alipokwenda.
Tegemea.
Usiwe na mawazo mamangu, ubaki salama.
Asante Lizi.
Haya mama, kwaheri.
Karibu sana.
Mama Wanifa. Kama sio wewe. Naona ulikuwa na ugeni hapa.
Wewe uliko wapi?
Mimi kwa pita pita zangu kule nikaona sio mbaya kufika hapa. Na hii nini? Eti hataki.
Wewe unaiona hii nini?
Hiyo karatasi hiyo. Nimeona karatasi. Imeandikwa nini?
Unataka kujua hadi kilichoandikwa humo?
Si ndio itakuwa vizuri mama Nifa, hebu kwani.
Ah. Wewe unaiona hii nini?
Hiyo karatasi hiyo. Nimeona karatasi. Imeandikwa nini?
Unataka kujua hadi kilichoandikwa humo?
Si ndio itakuwa vizuri mama Nifa, hebu kwani.
Ah.
Nini?
Hii barua wewe ya nini?
Ah, barua kutoka kwa Nifa nini?
Wewe ulijuaje?
Ah, mimi ninavyojua mwanao una mmoja tu. Mwanao yupo mmoja tu, Nifa peke yake. Kwa una mwingine madamu kuishi naye. Anaangalia. Mama Nifa bwana.
Ah, nenda.
Niondoke. Mbona umekasirika kwanza? Mama Nifa bwana.
Namba nenda.
Ah, niende. Ah, mimi naondoka. Ila kama Nifa msalimie sana. Ngoja nichukue viatu vangu. Nilivaa au? Eti kachukia Manifa. Ah, Manifa. Dada mimba. Eti mimba mambo vipi? Asante kwanza miguu. Maana nimetoka huko nimekimbia hatari. Oh, nimekuona kwa Manifa pale umepeleka niliu karatasi. Kwa hiyo nataka nijue kuna nini mule? Eh?
Wewe ni nani kwanza?
Ah, mimi mjumbe au balozi mtaa huu. Vijana wote wananijua. Wanajua.
Ah, kwa kweli ukisikia umbea ndo huu. Yaani wewe umeniona kama Manifa, unijui sikujui, unanikimbilia kuku kuku mpaka unataka kuniangusha maporomokoni kisa kutaka kujua pale nimefuata nini?
Ah, sasa dada ongea taratibu. Sasa majirani hao. Sasa wanapayuka. Eh? Wa, naomba nijue kuna nini mule? Eh?
Yaani kama ni umbea wa kwako kiboko. Na wewe unaonekana ulivyozaliwa ulikuwa mrefu sana, ila kuna kimo kimepungua kimekimbilia kwenye umbea. Mbona unakuwa mbea kiasi hiko? Alafu wewe mtoto wa kiume wala haipendezi. Wewe unataka kujua na kuhusu nini?
Mimi nataka nijue tu. Alafu ujue nimetoka mbali sana. Kwa ndio
Wewe unataka kujua kama nani?
Kama mjumbe, kama mjumbe. Kama mjumbe.
Sasa kama wewe ni mjumbe, sijui balozi wa nyumba 10, sijui wa nyumba 20, kila mgeni anayetaka kuja kwa mwenyeji wako unataka kujua kafuata kitu gani?
Tuongee taratibu. Nipe basi ubunge hata kidogo
Mimi nasikiaga tu wanaume wa Mbeya, lakini nilikuwa tu nasikia, sijawahi kuamini. Ila kwa hili kweli wanaume wa Mbeya. Sasa sikiliza, nenda kwa mwenyeji wako kamuulize kilichonipeleka. Sawa?
Mimi nimekufuata. Asante ukuta.
Nifa atakuwa ameenda wapi? Na humu ameandika nini? Kwa nini asije kuniaga? Kwa nini asije kuniaga? Anitumie barua. Kwako mama kipenzi, mimi mwanao Nifa nimeamua kwenda mbali na Mponji, ijapokuwa nitakuwa mbali na wewe pia. Binafsi nimeshindwa kuipokea hali hii ya matatizo yanayonielemea. Nakupenda sana mamangu, nakupenda kuliko maelezo. Najua utaumia sana mama, wacha niende kusikojulikana. Pole mamangu kipenzi. Nifa kwako mama kipenzi. Nimeamua kwenda mbali na Mponji, itapokuwa nitakuwa mbali na wewe pia. Binafsi nimeshindwa kupokea hali ya matatizo niliyonielemea. Nakupenda sana mama yangu kipenzi, nakupenda kuliko maelezo. Najua utaumia sana mama, wacha niende kusikojulikana. Pole mama yangu kipenzi.
Umeenda wapi? Mbona kila siku mimi mama Nifa? Nifa umeenda wapi? Nifa. Mariamu ameondoka kusiko na rejeo. Mariamu amekwenda kusiko rejeo. Nifa, Nifa umemfuata Mariamu? Nifa. Ah. Mimi kosi gani mama Nifa? Mungu, nimekukosea nini? Nimekukosea nini Mungu wangu? Mbona adhabu unaonipa Mungu naona haistahiki? Mungu wangu, adhabu unaonipa ni kubwa. Naona sistahiki ya adhabu. Nichukue na mimi Mungu wangu. Mungu wangu nichukue. Ah! Mungu, nimekukosea nini? Nifa wangu umekwenda wapi? Umekwenda wapi Nifa wangu? Nifa unanizidishia majeraha mimi. Ah! Ah! Mungu, kila siku mimi, kila siku mimi, Mungu wangu. Mungu, mpaka lini? Nichukue na mimi Mungu, nichukue na mimi Mungu. Uwezekano wa kumpata tena Nifa akiwa hai mimi sina jamani. Nimeshakata tamaa Mungu wangu, nichukue na mimi, nichukue Mungu. Ah! Ah! Nifa, kwa nini umeikataa hii hali? Kwa nini umeshindwa kuipokea hii hali? Nifa, wewe sio wa kwanza katika hii dunia. Sio wa kwanza wewe kuathirika. Sio wa kwanza wewe kuwa mgumba Nifa. Nifa, Nifa mwanangu. Nifa mwanangu. Nilitegemea utaniondosha wewe upweke niliokuwa nao. Baba yenu ameondoka, sielewi yuko wapi. Sielewi kama bado yuko hai. Sielewi amepotelea wapi. Mariamu amekufa katika mazingira ya kutatanisha. Nifa, na wewe leo naondoka mwanangu. Kwa nini umeshindwa kuipokea hii hali Nifa wangu? Nifa, wewe sio wa kwanza mwanangu. Sio wa kwanza kuathirika. Sio wa kwanza wewe kuwa mgumba. Sio wa kwanza kuitwa tasa mwanangu. Kwa nini leo umeshindwa kupokea? Nifa, kama utakufa, salimie Mariamu. Mwambie Mariamu mnifuate na mimi. Mimi naishije peke yenu? Baba yenu hayupo. Mariamu umeondoka. Nifa leo ananikimbia. Mungu, Mungu unastahili kupewa asante. Nashindwa kuyapokea Mungu. Mitihani ulionipa ni mikubwa sana Mungu wangu. Nashindwa kuipokea. Ila nasema asante. Asante Mungu wa Ayubu. Asante Mungu wa Ibrahimu. Asante Mungu wa Jacob.
Nifa.
Nini? Unakumbuka alichonifanyia huyu? Mpaka nimeitwa tasa kwa sababu yake.
Hata kama Nifa, hata kama Nifa, huyo analipiwa na Mungu.
Mimi mpaka nimekuwa tasa sasa hivi. Na bado.
Analipaga hivyo. Mponji, siku moja kama utakuwa na utakuwa umejifunza.